Kwingineko, wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Ossen kaunti ya Baringo wameorodheshwa katika nafasi bora ya ubunifu wa kisayansi. Wanafunzi wawili Jesicah Kaptalai na Betty Kimolos kutoka shule hiyo waligundua umuhimu wa aina moja ya mmea ambao unasaidia katika usafi wa meno na mdomo. Wawili hao waliichemsha mizizi ya mmea huo na kugundua kuwepo kwa vitamin C na chloride. Mradi huo wa ubunifu wa kisayansi umefadhiliwa na Wizara ya Elimu na balozi wa Ireland humu nchini na kampuni ya Safaricom.
My name is Jesicah Kaptalai, and the aim of our project was to make organic mouthwash. After we had extracted the roots of the plant or the Raingo plants, we were able to obtain the filtrate. And in the filtrate, we tested the presence of chloride ions, the oxidizing agents, and vitamin C, and all of them were present. This meant that the vitamin C which was present was able to neutralize the reactive oxygen produced by cellular metabolism in food remains in the mouth, and the chloride ions would prevent the formation of acids in the mouth.
And the main objective of this young scientist is to mentor scientific skills among the secondary school students, basically in Kenya.